Bana, moja kati ya kitu ambacho kila mtu anakifahamu ni kwamba weekend hii watu wa Gym Gym na wazungumzia Kajala Frida, Kajala Masanja pamoja na mnyama mkali Rajabu Abdulkahari CEO record label ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize. Kila mtu anafahamu kabisa kwamba siku ya jana ni mwishoni mwa weekend hii walikuwa wako UGANDA. Nazungumzia kwa wanetu kabisa wa damu 256 na Harmonize alienda kwa shughuli ambayo ilikuwa rasmi ya kuweza kuperform kwenye sherehe au kwenye tamasha ambalo liliandaliwa na msanii Idrisa Msuza, wengi tukimfahamu kama Eddy Kenzo, na akaweza kulibatiza jina la Eddy Kenzo Festival. Harmonize alipata nafasi ya kuweza kufanya performance katika tamasha hilo na kila kitu kiliweza kwenda kama ambavyo kilipangwa kuweza kuwa. Katika safari yake aliambatana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, mtu wa Gym Gym, wengi wakipenda kumuita Mama P, lakini pia aliambatana pia na DJ 7, mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya nao kazi tokea muda sasa, toka kipindi ambacho alikuwa bado yuko chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sioze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Sasa kwa taarifa tulionayo ni ujio wa Harmonize pamoja na Kajala na kuweza kuingia tena ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania akiwa ni mtu na meneja wake. As we all know, japo hivi karibuni mtu mzima H Baba ameonekana akisema kwamba kwa hiki ambacho anakifanya mtu mzima Harmonize kumenejiwa na mtu ambaye yupo naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, ameweza kukifananisha na Harmonize kuweza kukopi kutoka kwa mtu mzima Wizkid Dayo au wengi tukimfahamu kama Ibrahim Balogun, wengi tukimfahamu kama Ibrahim Ayodeji Balogun, tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Wizkid Dayo. Sasa let us continue to listen, tutaweza kupata kila kitu the ambavyo kimeweza kukaa, lakini naomba mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share na kusubscribe itakuwa wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni ukayaona maandishi na video bado ni mekundu, ukishabonyeza tu utaona yamebadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na itakwambia kwamba tayari na sisi, na yale mataarifa yote makali ambayo unastahili kuweza kuyapata utakuwa ukiyapata kutoka kwetu. Nazungumzia tinga namba 1 sisi kama Elly Media. Bana, unyama ni mwingi this time around, lakini pia nipende kutoa shout kwa wetu kutoka na mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show support ya kutosha, mmekuwa mnatu appreciate, mnasema mnatupenda kwa kile chote ambacho tumekuwa tukikifanya, na we do thank you for each and everything. Let us continue such kind of spirit, tuendelee kupeana support ya kutosha, na unyama pia uwe ni mwingi wa kuzidi kusapotiana katika kazi ambazo tumekuwa tukizifanya. Bana, sasa kikubwa ambacho inabidi ufahamiane nacho this time around ni kwamba Kajala pamoja na mtu mzima Harmonize ya Mwanenga Jeshi Tembo tayari wameweza kurudi ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, na moja kati ya kitu ambacho kinazidi kutengeneza headlines kikimhusisha Harmonize ni ile nyimbo ambayo ameweza kuachia siku ya jana, nyimbo ambayo inafahamika kama Champion. Harmonize akiwa amepewa verse humo ndani, amepewa na mtu mzima Kontawa. Bana, in case you don't know, unaweza ukapita katika YouTube channel ya mtu mzima Kontawa ukaweza kuandika pale ngoma ambayo inafahamika kama Champion Remix, utaweza kusikiliza ule unyama ambao hao watu wawili wameweza kufanya humo ndani. Namzungumzia Harmonize pamoja na Tower Boy au wengi tukimfahamu kama Kontawa. Wameweza kufanya unyama mwingi sana. Mapokezi ya Harmonize ambapo nimeona kwenye Facebook groups pamoja na Kajala yalikuwa ni mapokezi makubwa kutokana kwamba kila mtu anatambua uwepo wa Harmonize kwenye kuliwakilisha taifa, kwenye kuliwakilisha Swahili Nation, lakini pia kila mmoja anatambua uwepo wa Kajala kama meneja wa Harmonize, kama ni mmoja kati ya watu ambao amekuwa na mchango mkubwa, amekuwa na mchango wa kutosha kuweza kuhakikisha industry inaweza kusimama na inaweza kufika kule ambako tunastahili kuiona ikifika each and every day. Tunastahili kuona muziki wa Bongo Flava ukiwa unakuwa na unyama fulani hivi ambao pengine kila mtu anaweza kufaidika nao. Sasa why you got to know, I gotta know more what to say. But what I can say, I thank you for each and everything. So kuniwekea maoni yako comment section, kama kisha niwekea maoni yako, utakuwa ni mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, najua mambo ni mengi na muda ni mchache, lakini naomba usisahau kushare na sisi maoni yako ya comment section. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Bana, shati nyingi ziende kwa mwanadada KAJALA Frida, KAJALA Masanja, mtu wa Jim Jim. Ni moja kati ya wadada ambao kwa sasa anazidi kulipambania game la muziki wa Bongo Flava baada ya kuwa ameipambania Bongo Movie vya kutosha kupitia katika movie zao na kina Lamata huko, ameweza kuitangaza vizuri Bongo Movie. Sasa this time around anakuja kwenye Bongo Flava kama meneja wa msanii Rajabu Abdulkahar kuhakikisha anazidi kusimamia kazi zake za kimuziki na anahakikisha kila kitu kinaenda as planned to be. Sasa why you get to know, you gotta know more what to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. If you got a comment, kama ambavyo nilikwambia, ukishare na sisi utakuwa ni mmoja kati yetu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Najua mambo ni mengi na muda ni mchache. Sasa utaweza kuenda vipi hivi vitu, endelea kukaa karibu na sisi na utakuwa umetisha sana na mambo yatakuwa yamekuwa good sana bana. Sasa ngoma hii ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi ya kutosha. Nazungumzia ngoma ya Champions, na tuzidi kuisupport, tuzidi kuhakikisha inazidi kupata namba za kutosha katika digital platform. Nazungumzia Deezer, Audiomack, Spotify, Boomplay na sehemu tofauti tofauti. Tuhakikishe inazidi kupata namba za kutosha ambazo pengine zitazidi kuifanya ngoma hii izidi kuingia kwenye charts kubwa kubwa kama charts za Billboard na iweze kuchukua tuzo kubwa kubwa, ukizungumzia tuzo kama Grammy na tuzo tofauti tofauti. Lakini pia inaweza ikawa ni ngoma ambayo pengine inaweza ikafanyiwa tour tofauti tofauti kama ambavyo wasanii wamekuwa wakifanya tour zao za kimuziki kutokana na hits ambazo wamekuwa nazo tangia muda, pengine hits mpya zimekuwa zikiwapa shows tofauti tofauti wasanii ambazo zinawafanya wenyewe waweze kutengeneza kiasi cha pesa ambacho pengine wanaweza kulisha familia zao na kuweza kuendelea kusaidia ku support music industry ya Bongo Flava. Bana, tegemea vitu ni vingi japo muda ni mchache, lakini endelea kuvishia na sisi na kushare maoni yako utakuwa umetisha like nobody's business. All got to know, gotta know more to say, but I can say thank you for each and everything. Na nategemea maoni yako utakuwa umetisha kinoma noma. I gotta know more to say na sani ya watibu mshakaraka.